Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, taarifa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari asubuhi ya leo ni taarifa za kuvunja moyo, kwani mmoja wa mwanachama wa Chadema kwa jina la Frank John Nyalusi ameweza kuaga dunia, jambo ambalo limeweza kuvunja mioyo ya wanachadema na hata taifa nzima ama Jamhuri ya Tanzania imeweza kupatwa na pigo hili kubwa mapema asubuhi ya leo. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ingekuwa vema iwapo hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na uweze kulike video hii. Naam, mtazamaji wangu, nitaweza kunukuu kile ambacho kimeweza kuchapishwa. Taarifa kwa umma, Chama cha Demokrasia. Naam, mtazamaji wangu, nitaweza kunukuu kile ambacho kimeweza kuchapishwa. Taarifa kwa umma, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Nyasa kinasikitisha kutangaza kifo cha Kamanda Frank John Nyalusi, diwani mstaafu na mwenyekiti wa chama jimbo la Iringa mjini, kilichotokea usiku wa kuamkia leo hii tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2025. Pumzika kwa amani kamanda. Mtazamaji wangu, kwa kweli habari hii imeweza kuvunja mioyo ya Watanzania wengi kutokana na kile ambacho kiliweza kufanikishwa na mwenda zake Frank John kipindi alipoweza kuingia mamlakani akihudumu katika jimbo la Iringa. Wanairinga wengi wameweza kujitokeza katika vyombo vya habari na hata katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii wakizungumzia utendaji kazi aliyoweza kufanya kabla ya kuaga dunia ama kifo kumkumba mwanachama na mwenyekiti huyu wa chama Chadema. Na mtazamaji, kwa kweli habari hii imeweza kuvunja mioyo ya Watanzania wengi. Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni baadhi ya viongozi wa juu hivi sasa ambao wameweza kutangaza msiba wa kiongozi huyu kuaga dunia. Mtazamaji wangu, kwa kweli ingekuwa vema iwapo kwa mara nyingine tungeweza kushuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu hata kupewa angalau nafasi ya kwenda kumstiri ama kuhudhuria mazishi ya mwenda zake ambaye alikuwa na utendaji kazi bora huko Iringa akihudumu chini ya chama Chadema, hatua ambayo idadi kubwa wananchi wa Tanzania hivi sasa wanazidi kutoa maoni yao. Vile vile mtazamaji wangu, itaweza kupendeza mno kwa wewe kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section na pia kumtakia Frank John rest in peace. Ila kwa upande mwingine, habari mpya zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu iliyokuwa ikisikizwa siku ya jana. Mwisho siku tolewa na Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa na ukaribu mwema kati yake pamoja na majaji, tofauti kabisa na kile ambacho mawakili kutoka katika serikali ya awamu ya sita walikuwa wakitarajia ya kwamba huenda kukawa na uhasama kati ya majaji pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila sote tunafahamu kwamba ijapokuwa kuna ukaribu ama hakuna chuki yote ile ama vita vya kisiasa kati ya Mheshimiwa Tundu Lissu na majaji, huenda bado majaji wakaweza kuamua kile ambacho kitaweza kufurahisha wengi. Ila kwa ishara zote zile ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kuzifanya hivi sasa zinaonekana kuwa katika mkondo sahihi, ijapokuwa mbeleni kabisa Watanzania wengi waliweza kukata tamaa na hata kutosimama naye Mheshimiwa Tundu Lissu, ila kwa mwelekeo wa kesi yake hivi sasa mwelekeo upo na hata Mheshimiwa Tundu Lissu huenda akaweza kuachiwa huru na kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji wangu, ingeweza kupendeza mno iwapo tutaweza kuzingatia mambo ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu huenda akaweza kuyafanikisha kipindi na wakati ambapo ataweza kuachiwa huru. Haya yote sio kwa manufaa yake binafsi, ila kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania. Kwanza kabisa tunafahamu mambo ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kupendekeza kwa vijana Gen Z nchini Tanzania, ambayo yanaonekana kuvutia idadi kubwa ya vijana wa Gen Z kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi huo mkuu wa mwaka 2025. Hivyo basi ikiratibiwa ya kwamba kura hizi za mwaka 2025 kitu ambacho kitaweza kuwa na mabadiliko makubwa ni kutokana na vijana wa Gen Z kushiriki katika uchaguzi huo. Ila mtazamaji wangu, ningependa ufahamu kwamba kura hizi zitaweza kuongezeka kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru. Kwanza kabisa atakuwa ameweza kuonyesha kuwa imara na msimamo wake na pia kuonyesha nguvu ya kisiasa aliyonayo nchini Tanzania, kwani hivi sasa anazidi kushinikiza mfumo no reform no election ijapokuwa hajaweza kuachiwa huru. Na pia hoja ama hatua hii imeonekana kuungwa mkono na activist wengi ambao akiwemo Mariam Sarungi na hata Mange Kimambi ambao wanazidi kuamini Jamhuri ya Tanzania inapaswa kuongozwa na kiongozi kama Mheshimiwa Tundu Lissu na sio Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wakuu kutoka katika chama cha CCM. Je, mtazamaji wangu, wewe mtizamo wako ni upi kuhusiana na activist hawa ya wao kuamini ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye kiongozi mwafaka kwa kuongoza Jamhuri ya Tanzania? Itakuwa vema iwapo hapo utaweza kutochia maoni yako. Vile vile huenda ikawa ni kweli. Sote tunafahamu juzi kati kuna jinsi ambavyo vipande vya video vya Rais Mama Samia Suluhu Hassan anavyozidi kupiga kampeni zake kuomba Watanzania waweze kumpigia kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ni tofauti kabisa na alichokuwa kikifanya John Pombe Magufuli, rest in peace, ila aliweza kufanya tofauti kabisa. Alikuwa na ushawishi mzuri, aliweza kuwa na njia ya kuelekeza Jamhuri ya Tanzania ambayo ipo open ama iko wazi mbele ya wapiga kura, tofauti kabisa na hivi sasa tukishuhudia hata rali za CCM, wengi wa watu wanaozidi kuhudhuria lazima waweze kulipwa ili umati uweze kujaa katika rali hizo. Mwisho siku wapiga kura hao wanaozidi kulipwa kudai kwamba siku ya upigaji kura itakuwa tofauti kabisa na CCM wanavyozidi kutarajia. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo hapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section. Vile vile mtazamaji wangu, azma yetu katika YouTube channel hii ni kufika 100,000 subscribers. Leo hii tukiendelea kuwa katika subscribers 69,000, ingekuwa vema iwapo hapo kubonyeza alama ya like chini ya video hii ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile kwa wewe kusubscribe na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Bye bye until the next video.